Wa upande wa kushoto ambao ndio unakuta mapepo na shetani mwenyewe. Miili ya malaika wa nuru walitengenezwa kutokuijua dhambi. Unaona? Malaika kama malaika wa kawaida, yeye haijui dhambi. Kwa hiyo wewe unaposema kwamba malaika huko mbinguni walimuasi Mungu, hiyo kitu kwenye Biblia haipo, kwa sababu malaika yeye ametengenezwa kufanya kitu kimoja tu, ni utakatifu. Malaika aliyetengenezwa kufanya mambo ya gizani ni gizani tu. Kwa hiyo wale wana wa Mungu waliowajua wana wa wanadamu, wale walikuwa ni watoto wa Adamu, kwa sababu kipindi hicho Mungu alimpa sheria Adamu ya kutokuchangamana na mataifa mengine. Kwa hiyo dhambi ilipoongezeka duniani, wale watoto wa Adamu kule walikokuwa wametengwa wakaja kuchangamana na watoto wa watu wa wanadamu, na hapo ndipo maasi yakaongezeka zaidi. Kwa hiyo waliozaliwa pale walikuwa tunawaita majiant, au kwenye Biblia nyingine wameandika manefilimu. Wale manefilimu ulikuwa ni mchanganyiko wa watoto wa Adamu na watoto wa kawaida. Na unapoenda kuangalia hilo neno giant kwenye Kiebrania inamaanisha watu waliokuwa maarufu, sio giant ya miili. Giant inamaanisha giant ya umaarufu na uhodari. Kwa sababu gani? Kwa sababu malaika hawezi kufanya mapenzi na mwanadamu. Ndio maana Paulo anakuambia kuna miili ya mbinguni, alafu kuna miili ya duniani. Miili ya mbinguni haiingiliani na miili ya duniani. Unaona? Kwa hiyo yale manefilimu, ngoja tuende tukaangalia manefilimu. Twende Mwanzo. Hii ni Mwanzo 6:1, nakwambia ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Kwa hiyo hawa wana wa Mungu wanaoongelewa hapa ni wana wa Adamu, kwa sababu kabla ya mafuriko kuna jamii za aina tatu. Kuna wana wa kuasi ambao hao walikuwa ni watoto wa Kaini. Kuna wana wa Mungu ambao walizaliwa kutoka kwa Sethi ambaye alichukua nafasi ya Abeli. Alafu kuna wana wa wanadamu. Unapoenda kwenye uumbaji, Mungu hakuumba Adam na Hawa tu. Hilo neno Adam kwa Kiebrania linamaanisha jamii. Unaona? Na hiyo jamii ya watu ikaitwa kwa jina moja Adam. Unaona? Kwa hiyo unapoenda kuangalia uumbaji, unaona? Unaona uumbaji. Kwenye uumbaji hapo mwanzo Mungu hakuumba Adam na Hawa tu, aliumba jamii ya watu. Unaona? Na hiyo jamii ya watu ilikuwa inaitwa Adama. Kwa Kiebrania Adam tunamuita Adama. Unaona? Maana ya Adama, unaposema Adama, Adama unamaanisha ni mtu aliyefinyangwa kutoka kwenye udongo. Unaona? Unapoangalia lile neno Adam kwa Kiebrania tunasema Adama. Maana ya Adama inamaanisha ni mfinyanzi, mtu aliyefinyangwa kutoka kwenye udongo. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha tena wanadamu wa kwanza kipindi cha Adamu walikuwa wanafanana na mfinyanzi au walikuwa ni watu weusi. Unaona? Kwa hiyo Mungu alipoumba wanadamu akawapa jina la Adamu, lakini kukawepo na Adamu mkubwa. Unaona, Adamu aliyepewa kuitunza bustani. Na unapoenda kusoma kitabu cha Ezekieli 28 anaanza kuelezea mambo yaliyotokea kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo Biblia inapokuambia Adamu alipewa kuitunza bustani, inamaanisha alipewa kuwafundisha mataifa waliokuwepo mwanzo jinsi ya kuzishika sheria. Ile bustani au miti inamaanisha watu. Unaona? Kwa hiyo Adamu alipoasi akawa anajificha kwenye miti, hiyo inamaanisha ni kwa mataifa mengine. Unaona? Ndio maana unapoenda kusoma habari za Kaini, Kaini alipofukuzwa kutoka kwenye uso wa Mungu, alienda kwenye nchi inaitwa Nodi. Ngoja nikuonyeshe.
Unaona Mwanzo 4:16 inawaambia Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, unaona, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe. Kwa hiyo unapokuja kwenye story, unaona, unapokuja kwenye story ya Kaini na Abeli, kwanza Kaini wakati anamuua Abeli hapa duniani watu walikuwa ni wanne tu. Kwa hiyo Abeli alipouawa wakabaki watatu. Lakini hapo hapo kwenye 4:16 anakwambia Kaini alienda kukaa kwenye nchi ya Nodi. Sasa hiyo nchi imetoka wapi? Wakati watu walikuwa watatu tu hapa duniani. Na huko huko kwenye nchi ya Nodi Kaini akapata mwanamke. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Mungu hakuumba Adam na Hawa tu, aliumba na mataifa matatu. Kuna wana wa wanadamu, kuna wana wa Mungu ambao walitoka kwa Sesi, alafu kuna uzao wa waasi ambao ulikuwa chini ya Kaini ambao ndio unamwakilisha yule nyoka. Na unapoenda kumwangalia yule nyoka, kwa Kiingereza tunamuita the serpent, kwa Kiebrania tunamuita Nakashi. Ukienda kuangalia kwenye maana ya Kiebrania, yule joka alikuwa ni mtu anayejua kutumia uchawi. Unaona? Kwa hiyo hakuwa ni nyoka anayetambaa, alikuwa ni mtu. Kwa hiyo yule mtu alienda akamdanganya Adam na Hawa, akamdanganya Hawa, akamwambia, je, nimesikia nyinyi hamruhusiwi kula matunda ya mti wa katikati. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Mungu aliwapa sheria Adam na Hawa, akawaambia hiki msifanye, kama Mungu alipowapa sheria wana wa Israeli kupitia Musa. Adam na Hawa nao pia walipewa sheria, wakaambiwa hiki msifanye, hiki msifanye, hiki msifanye. Kwa hiyo lile taifa sasa la wale waasi ambao ni tunaoita uzao wa nyoka, wale walikuwa ni watu ambao wanawakilishwa na nyoka, kama ilivyo kabila la Yuda wanawakilishwa na simba. Sio kwamba kabila la Yuda ni simba kama simba, Na wale uzao wa nyoka hawakuwa ni nyoka kama nyoka wanaotambaa, walikuwa ni watu ambao wanafananishwa na nyoka. Kwa nini? Kwa sababu ni taifa ambalo Mungu aliliumba, walikuwa wanajua mema na mabaya. Unaona, ili taifa la hawa watu waliokuwa wanawakilishwa na nyoka, wao walikuwa wana uwezo wa kutambua mema na mabaya. Kipindi Adam na Hawa wanaumbwa, wao walikuwa wana uwezo wa kujua mema tu. Kwa hiyo yule nyoka au lile taifa lenyewe lilikuwa lina huo uwezo, ndio maana wakapewa. Ndio maana Biblia inakwambiaje? Anakwambia basi nyoka alikuwa mwelevu, hii ni Mwanzo 3:1, kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote wa bustanini. Kwa nini nyoka alikuwa mwelevu? Hii inamaanisha lile taifa la wale watu katika haya mataifa matatu lilikuwa na uelewa kuliko hata Adam na Hawa. Kwa hiyo wao walikuwa na uelewa wa mambo mema na mabaya. Kwa hiyo akamfuata Hawa kwa sababu Hawa ndio alikuwa dhaifu. Unajua wanawake ni dhaifu kulingana na Biblia. Wanakwambia mwanamke ni kiumbe dhaifu. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Petro anakwambia a woman is a weaker vessel. Kitabu cha Petro 1 kama sijakosea ni 3. Unaona 3, kuna mstari hapo anakwambia mwanamke ni kiumbe dhaifu. Anakwambia kwamba na nyinyi wanaume muwavumilie wake zenu kwa sababu mwanamke ni yeye ni dhaifu. Kwa hiyo yule taifa likamuona Eva kwamba huyu tunaweza kumuingilia. Kwa hiyo wao wakaenda pale sasa wakamwambia kwamba je, Mungu amewaambia msifanye hiki na hiki na hiki, kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipochangamana na mataifa mengine wakawafundisha kuabudu miungu mingine, ndio ilivyotokea kwa Hawa. Akamwambia hebu jaribu kufanya hiki. Kwa mfano wana wa Israeli walikatazwa kufanya uzinzi, lakini walipokutana na mafundisho mengine wakaambiwa ni sawa na wakajaribu kufanya uzinzi. Unavyojua dhambi huwa ni tamu, lakini mwisho wake ni mbaya. Kwa hiyo Hawa alikuwa hajui upande mwingine wa ukweli, alikuwa hajui mabaya, alikuwa anajua mema tu. Umeona? Kwa hiyo alipofundishwa mabaya na huyu nyoka au hili taifa lililokuwa waelevu, akajaribu kufanya yale mambo akajaribu kuonja dhambi, na kama unavyojua dhambi ni tamu. Akampelekea na mume wake, akamwambia kwamba bwana, kumbe tunaweza tukafanya hiki na hiki, tunaweza tukadanganya kidogo, tunaweza tukafanya uzinzi, tunaweza tukajaribu kuabudu miungu mingine. Unaona? Kwa hiyo ukienda 6 sasa, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu. Sasa ile line ya Adamu Walikuwa wanaitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo hawa wana wa Mungu wakaingiliana na wanadamu. Ngoja tuangalie hilo Mwanzo 6:4. Anakuambia nao Wanefili waliokuwako duniani siku zile, tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Kwa hiyo hili neno Nefili linaenda kwenye magiant. Umeona, Wanefili au magiant. Kwa Kiingereza tunasema giant. Unaona? Sasa kwa Kiebrania, ngoja tukaangalie kwa Kiebrania. Nina Biblia ya Kiebrania hapa. Unaona? Tutaona hapa hapa kila kitu. Ngoja. Mwanzo 6, Mwanzo 6:4 kwenye Biblia ya Kiebrania. Hiyo manefili kwa Kiingereza inaitwa giant. Unaona? Hii ndo Biblia ya Kiebrania. Manefili, tunaenda kwenda kwenye hilo neno giant. Hilo neno giant linaitwa nefili. Ngoja tutaliona nefili. Unaona?
Strong's H 5303. Naphil. Naphil.
Kwa hiyo inaitwa nefili. Nefili hicho ni Kiebrania.
Strong's H 5303. Naphil.
Sasa tuende tukaangalie hiyo nafili inamaanisha nini. Unaona? Kwa hiyo maana yake hii hapa, watu waliokuwa wana skill, ujuzi, excellent, wenye maarifa, noble. Unaona? Kwa hiyo haikumaanisha ni mamtu makubwa, kwa sababu tumeona katika nini? Tumeona katika kitabu cha Wakorinto kwamba kuna miili ya aina mbalimbali. Unaona? Kuna miili ya aina mbalimbali. Unaona miili ya malaika haiwezi kuchangamana na miili ya wanadamu. Unaona? Ngoja tuendelee kuona. Ngoja turudie hapa. Anakwambia lakini hii ni Wakorinto wa kwanza 15:38, anakwambia lakini Mungu huipa miili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Unaona? Nyama yake si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Unaona? Kwa hiyo unapoongelea wale manefili wa kwenye Mwanzo 6:4, watu wao wanafikiriaga ni malaika walijamiana na wanadamu. Hiyo kitu haipo kwenye Biblia. Ile neno nefili ni neno la Kiebrania ambayo kwa Kiingereza linaitwa giant. Kwa Kiswahili sahihi tunasema ni watu hodari. Kwa hiyo ule uzao wa Adamu ule wakaanza kuingiliana na mataifa mengine kwa sababu walikuwa wamekatazwa. Moja kati ya sheria ambayo Adamu alipewa ni kwamba hauruhusiwi Kuingiliana na mataifa mengine, lakini wao wakang'ang'aniza. Unaona? Kwa hiyo wakazaliwa watu hodari, hodari katika dhambi, hodari, watu wenye ujuzi wa kila aina. Unaona? Kwa hiyo aliyebaki anatunza ile sheria alikuja kupatikana baadaye, alikuwa ni Nuhu tu na familia yake, lakini si kwamba ni malaika waliasi mbinguni wakaja kujamiana na watu kama watu wanavyowafundisha. Hayo ni mafundisho ya wamishonari hao waliowaletea dini. Lakini sisi ndio maana kama nilivyoanza hii mafundisho yangu nakwambia sisi ni wana wa Israeli. Kwa hiyo kipindi wana wa Israeli tulipoanguka sisi kama taifa, hiki kitabu kianza kutumiwa na wazungu ambao ni watoto wa Esau. Ukiangalia mafundisho yangu mengine kuhusiana na watoto wa Esau utaelewa nini naongelea, kwamba Esau alizaliwa mwekundu. Na ukienda kusoma kwenye kitabu cha Malakai 1 mstari wa 4, Biblia inakwambia Mungu alimfanya Esau kuwa mpaka wa uovu. Ndio maana unawaona wazungu toka wamekuja kutawala, wao ni ushoga, ndoa za jinsia moja, haki sawa, sijui ni ruhusa kutoa mimba. Wewe unapotoa mimba haujaua, kwa sababu kile kiumbe hakina uhai. Unaona, sijui kile kiumbe ni nini sasa kama hakina uhai, Kwa sababu wale watu Mungu alivyowaumba hakuwaumba kwa namna ambayo wanaweza kuzitunza sheria. Ndio maana walipokuja kutawala wakakwambia sheria zimepitwa na wakati. Lakini hapo hapo ndani ya nyumba yako wewe una sheria, unamwambia mke wangu mimi sitaki uvae suruali, mke wangu sitaki urudi saa 2 za usiku. Wewe unafikiriaje tu nyumba ya watu wanne, lakini mkiishi bila sheria hamuelewani. Huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki. Unashangaa mtoto wa kiume anaenda kuoa mwanamke, anaenda kuoa, analeta mwanamke pale pale ndani. Au unashangaa mwanamke wako anaamka saa 6 mchana. Mke wako akianza kuamka saa 6 mchana itabidi umuite, mwambie njoo bwana tukae tuongee. Nyumba haiwezi kwenda hivi. Hizo ni sheria. Lakini mtu anakuambia kabisa kwa Mungu kwenye ufalme wa mbinguni hakuna sheria, wewe ni kuishi. Hakuna kitu kama hicho. Unaona? Hakuna kitu kama hicho. Na unapoenda kusoma kwenye kitabu unapoenda kusoma kwenye kitabu cha nani? Cha ngoja tuone. Kitabu cha Ufunuo 22, kitabu cha Ufunuo 22 22:7 anakuambia, natazama naja upesi, heri yake aishikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Yohana 14:15 anakuambia mkinipenda mtazishika amri zangu. Unaona? Lakini hawa jamaa kama nilivyokuambia, wazungu ambao ni watoto wa Esau, wao walivyokuja sisi tukaanguka kama taifa. Tulivyoanguka kama taifa, wakaichukua Biblia wakaifanya kuwa kitabu chao, wakaanzisha hizi dini mbalimbali ambapo Biblia haihusiani na dini yoyote. Ndio maana Biblia wao hawaielewi. Unaona, unaweza kukuta mtu anaongea kwenye jukwaa kubwa na watu wengi, haimaanishi kwamba Biblia anaielewa. Mimi niliyesimama hapa tu, umeonaje? Biblia naisambaratisha hapa kama nani.
Na watu wanapita tu. Unaona? Sasa siku za mwisho zinapokuja, Yesu anapokuja ambaye tunamuita Yahawashai, wewe utaulizwa, wewe ulikuwa unafanya nini? Anasema sisi hatukufundishwa haya mambo. Wanakuambia mhubiri alikuwepo Mbeya, anahubiri, mnampita. Wahubiri walikuwepo YouTube, wewe unaingia YouTube unaangalia nyimbo za Diamond wakati kuna mahubiri mengi. Mimi mwenyewe nikimaliza kuhubiri hapo naenda kuweka nani yangu YouTube. Unaona? Ni kwamba Bwana sisi hatuku nini? Sisi hatukusikia hiyo kitu. Unaona? Mtu mwingine ataanza kusema sisi Bwana hatukusikia hiyo kitu, sisi hatukusikia hayo mahubiri. Ndio maana wazungu wakaja na haya mahubiri yao manefilimu. Wewe unapokaa na akili ya kawaida, manefilimu yalitoka wapi? Kwamba kuna malaika waliasi mbinguni. Hebu tuone kitabu cha Isaya 45 mstari wa 7 unasemaje? Mimi naiumba nuru na kulihuruku giza, mimi nafanya suluhu na kuhuruku ubaya. Kwa hiyo watu wa makanisani wanasema kwamba ubaya wowote unapotokea kwenye jamii au ubaya wowote unapotokea sehemu yoyote ni shetani anakuwa amefanya ule ubaya, lakini hapa Mungu anakuambia yeye ndo anafanya ubaya. Unaona? Yeye ndo Mungu ndo anafanya ubaya kwa kutumia nani? Mungu anafanya ubaya kwa kumtumia shetani. Ndio maana Mungu alipotaka kuleta ubaya kwa Ayubu akamtumia shetani. Shetani anapotaka kufanya ubaya popote hapa duniani anaomba ruhusa kwa Mungu. Na shetani kila siku huwa anaenda kuripoti kwa Mungu kwamba nimetembea hapa na hapa. Ndio maana anaitwa mshtaki. Kama shetani angekuwa ameshaasi mbinguni, kuna haja gani ya yeye kwenda kwa Mungu tena? Kuna haja gani ya shetani yeye kwenda kwa Mungu kuripoti kila siku? Kama alikuwa na uwezo wa kumwasi Mungu na akafanya hili vita likubwa na akafungiwa, kwa sababu kulingana na Wakristo sasa hivi shetani amefungiwa kuzimu. Kama amefungiwa kuzimu, kwa nini anaenda kuripoti mpaka leo? Mshtaki wetu anaitwa mshtaki wetu. Mpaka kwenye Agano Jipya anaitwa mshtaki wetu. Kwa nini? Kwa sababu unaona, unapofundisha kitu ndio maana nilikuwa nakwambia unapofundisha kitu kimoja cha uongo, unapofundisha kitu kimoja cha uongo, vitu vyote vya kwako vinakuwa vyote vya uongo. Unaona, kila kitu kwako kinakuwa cha uongo. Kwa hiyo kile kitendo cha wazungu kufundisha manefilimu wale walikuwa ni malaika, inabidi waje wakuambie sasa, watengeneze story kwamba hawa malaika waliasi mbinguni, lakini wanashindwa kujibu swali, kwa nini shetani anaenda kujihuzunisha kwa Mungu? Kwa nini Biblia inakwambia Mungu anafanya ubaya kwenye kitabu cha Isaya Isaya 45:7? Kwa hiyo waliposhindwa kujibu haya mafundisho, wakaja wakakwambia agano la kale limepitwa na wakati. Lakini huko huko agano la kale unapata vitabu vya unabii kama kitabu cha Isaya, kitabu cha Yeremia, ambapo nabii zake zingine mpaka leo bado hazijatimia. Na nabii moja kuu ambayo haijatimia ni nabii ya mwisho wa dunia. Ziki kuu imetabiriwa kwenye kitabu cha Isaya 37, kitabu cha Danieli 12:1 na vitabu vingine vingi, kitabu cha Yeremia 15, kitabu cha Yeremia 14. Unaona? Kitabu cha Yeremia 23 kimetabiri kuhusiana na manabii wa uongo. Kitabu cha Yeremia 16 kimetabiri kuhusiana na wana wa Israeli kutoka nchi ya kaskazini ambayo ni Marekani au Babeli ya kiroho. Unaona? Kitabu cha Yeremia 33:33 kimetabiri kuhusiana na Mungu kufanya agano jipya tena na nyumba ya Israeli, sio kama lile agano la zamani. Na hili agano jipya ataziandika sheria ndani ya mioyo yao na hawatafanya dhambi tena. Kwa hiyo kuna mambo mengi hayajatimia kwenye agano la kale. Kwa nini wanakuambia agano la kale limepitwa na wakati? Agano la kale wanakuambia agano la kale limepitwa na wakati kwa sababu walifundisha uongo mmoja, kwa hiyo ikabidi waendelee kudanganya. Walikwambia sijui manefilimu walikuwa ni malaika. Tumeona kwamba malaika huwezi kujamiana na mwanadamu. Kwa hiyo tuongelee hiki ni kitabu cha Zaburi 104:4 kinakwambia kuwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Ndio maana nikakwambia malaika miili yao imetengenezwa kwa moto. Unaona? Miili yetu imetengenezwa kwa udongo. Kwa hiyo ni vigumu kwa malaika kumpa mimba nani mtu. Lakini kuna watu wengine wanasema si malaika bwana, kila kitu kinawezekana. Hamna. Hapa duniani kila kitu kinafanywa kwa utaratibu. Mungu ndio aliumba hivyo. Kila kitu kinafanywa kwa utaratibu. Mungu akisema malaika hawezi kumpa mimba mtu, haiwezekani. Unaona? Ndio maana ukija ukaongea kitu kwenye jamii tunakuuliza kimeandikwa kwenye ukija kuongelea swala la imani limeandikwa kwenye kitabu gani, utuonyeshe. Unaona? Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye nini? Tunaenda, maana mwingine atasema minyororo, kuna wale malaika waliofungwa minyororo. Shetani amefungiwa, shetani amefungiwa wapi? Kitabu cha Petro 2:2-6 anakuambia tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu waliokuwa hawamchi Mungu baada ya hayo. Unaona? Tunarudi mstari wa 4 anakuambia kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza cha kujiuliza hapa kabla hujaanza kutafsiri hili fungu ni kwamba sasa hivi malaika mpaka kipindi cha Yesu, mpaka sasa hivi malaika au tunawaita malaika upande wa kushoto au mapepo bado yanafanya kazi. Ndio maana wewe unatenda dhambi sasa hivi. Je, hawa malaika waliofungiwa ni malaika gani? Wamefungiwa mpaka ile siku ya mwisho. Ni wakina nani hao? Kwa sababu shetani na malaika zake wanatenda kazi. Ndio maana Biblia inakwambia shetani ni kama simba ungurumaye anatafuta nani ammeze. Lakini hapa Biblia hapa imekwambia kwamba wale malaika walioasi wamefungiwa katika minyororo. Hii minyororo ni minyororo gani? Sasa tunarudi tena kule kule kwa Manefilimu. Nimesha kuelezea kwamba unaona, nimesha kuelezea kwamba wana wa Israeli walikuwa ndio, yani kwamba wana wa Adam ndio walikuwa nini? Ndio miungu. Walikuwa wanaitwa wana wa Mungu. Na hao hao wana wa Adam walikuja baada ya mafuriko, walikuja wakazaliwa kama wana wa Israeli. Ndio maana unaona wana wa Israeli tena walipewa sheria kama Adam alivyopewa sheria, wakateuliwa kuwa taifa kubwa katika yale mataifa 18. Nilikuwa nakuelezea mataifa 18 hapa mwanzoni mwa hii video. Kwa hiyo wakateuliwa lile taifa kubwa ambalo lilikuwa linatakiwa liwaongoze mataifa mengine kushika sheria. Unaona? Kwa hiyo wanaitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo hawa ni wana wa Mungu kivipi? Hawa ni malaika. Unaona, wakati Mungu anaumba, uumbaji wakati unaanza, Mungu alikwisha kuumba roho. Zile familia tatu zilizokuwepo kabla kwenye uumbaji, ambao ni familia ya waovu, familia ya wana wa Mungu ambayo ilitokea kwa Adam direct, alafu kuna hawa mataifa mengine, unaona, ambao ni wana wa wanadamu. Unaona, kabla hawajaumbwa wakawa watu hapa duniani, hizi familia zilikuwa ni familia mbinguni katika ulimwengu wa roho, katika roho. Lakini familia ya wana wa Israeli au familia ya Adamu walikuwa ni malaika ambao walishushwa hadhi yao wakaja kuishi kama watu. Unaona? Ndio maana wanaitwa the son of God. Ngoja nikuonyeshe. Twende kwa Yesu mwenyewe aliliongelea hilo swala.
Ngoja tafute. Hiki ni kitabu cha, unaona, hiki ni kitabu cha Zaburi ya 82. Hii ni Zaburi ya 82:6, nakwambia mimi nimesema nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Unaona? Kwa hiyo hii ilikuwa inaongea na wana wa Israeli. Daudi alikuwa anawaambia nyinyi ni miungu lakini mtakufa kama watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile dhambi ambayo Adamu alifanya. Unaona? Kwa hiyo ule uzao ambao walikuwa wanaitwa wana wa miungu ambao baadaye walikuja wakawa kama wana wa Israeli, hiyo tunaita reincarnation. Hiyo reincarnation inaongelea kwamba, hiyo reincarnation nayo ni somo jingine linaongelea kwamba hakuna sehemu inaitwa kuzimu ambayo unaenda kuungua milele. Mtu ukifa unazaliwa tena. Unaona? Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa ni wana wa miungu, au ilikuwa ni kipengele fulani cha malaika ambacho kilivalishwa mwili. Unaona? Na ile minyororo waliofungwa hawa malaika ni hii miili. Unaona hii miili. Unaona? Kwa hiyo walikuwa ni malaika huko mbinguni wakavikwa miili. Unaona? Wakavikwa miili wakawa wanakufa kama watu. Unaona? Mpaka siku ya mwisho ambapo wana wa Israeli watapewa miili mipya, kwa sababu ile miili mipya si kwa ajili ya kila taifa, ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu, kwa sababu ile miili wana wa Israeli walikuwa nayo toka mbinguni, kwa sababu walikuwa ni miongoni mwa malaika. Kwa hiyo wao ile minyororo ya kuzimu ni hii miili, kwa sababu unapokuwa katika huu mwili unatamani wewe uishi maisha ya utakatifu, lakini hauwezi. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya hii minyororo ya kuzimu. Kwa hiyo ile ilikuwa haiwaongelei malaika, sijui waliasi wapi, unaona? Hey. Kwa hiyo ndio uelewe sasa hapo. Kwa hiyo hiyo inaua yale mafundisho ya manefilimu, sijui yametoka wapi. Kwa hiyo tunaenda kwa kitabu tena cha Yuda. Unaona? Kitabu cha Yuda 1:6 anakwambia na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe. Kwa hiyo hawa malaika walitolewa kwenye ile enzi ya awali wakaletwa kwenye enzi nyingine, wakavikwa hii miili au minyororo ya dhambi. Unaona? Hiyo ilikuwa haimuongelei shetani kwamba shetani amefungwa sehemu. Ndio maana watu inapiga sehemu wanajichanganya. Sasa kama shetani amefungwa, au kusema Biblia inakwambia shetani ni kama simba ungurumaye anatembea huku na huku, akitafuta mtu ammeze, au shetani ni mshtaki wetu. Sasa tena shetani amefungwa alafu tena anatembea na ni mshtaki wetu, hiyo inaingilianaje? Kwa hiyo hii ilikuwa haimuongelei shetani, hii ilikuwa inaongelea wana wa Israeli. Wale malaika ambao hawakutunza nafasi yao ya kwanza, walinyang'anywa ile haki ya nafasi yao ya kwanza, wakazaliwa kama watu, wakapewa hii miili ya dhambi. Ndio maana Biblia inakwambia wale wana wa Mungu wakaingiliana na wana watu wa kawaida, haya mataifa mengine. Unaona?
Wakazaa majiant au watu waliokuwa na hekima kipindi kile, watu maarufu na mashuhuri. Unaona? Na hiyo ndio maana sasa inakuwa na mantiki kwamba wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli wao walipoteza nafasi yao ya kwanza kama malaika, wakavishwa hii mili, ndio maana wanahitaji ukombozi. Unaona? Na ndio maana wana wa Israeli walipewa sheria, na ile sheria wangeitunza wangepata kuishi, lakini waliiasi kama vile babu yao Adamu alivyofanya, ambayo Adamu alikuwa ni Yesu. Unaona? Na Suleimani pia alikuwa ni Yesu. Ndio maana unapoenda kusoma kitabu cha Waebrania nakwambia Yesu alikufa kwa dhambi zake kwanza. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba alitendaje dhambi Yesu? Kwa sababu tumeona tena kwenye Biblia kwamba Yesu alikuwa ni perfect. Hakuwa ni mwanakondoo asiyekuwa na doa, aliubeba dhambi ya wana wa Israeli. Sio unaposema ulimwengu, lile neno ulimwengu linamaanisha ni ulimwengu wa wana wa Israeli. Maana unaposema ulimwengu kwenye Kigiriki inamaanisha cosmos, ambayo ni ulimwengu wa watu fulani. Kwa hiyo aliibeba dhambi ya ulimwengu wa wana wa Israeli, ambao wana wa Israeli walikuwa ni wale malaika walioacha nafasi yao ya kwanza, wakavikwa hii miili ya dhambi au hii minyororo ya kuzimu, wakisubiria siku ya mwisho ambapo Yesu atakuja mara ya pili tena sasa ili awaokoe. Ndio maana ukiangalia kwenye mafundisho yangu hapo mwanzo nilianza na kusema wewe unaokokaje? Kwa sababu swala la ukombozi ni swala mtambuka. Unaona, Mungu alifanya mipango yake toka kipindi cha Eden, toka Adamu alipoanguka, Adamu wa kwanza ambaye ni Yesu, akamleta tena huyo huyo Adamu kuja kuwakomboa. Unaona, dhambi iliingia. Ndio maana Paulo anakuambia dhambi iliingia kupitia Adamu, na huyo huyo Adamu anakuja tena kututengenezea mlango wa kutoka kwenye ile dhambi. Unaona? Ndio maana hapo sasa, ndio maana nyingine inakuja kwamba wana wa Mungu walitenda dhambi kupitia Adamu, alafu huyo huyo Adamu akaja kama Yesu ili kuleta mlango wa kutoka kwenye ile dhambi. Unaona? Na hawa wana wa Mungu ni kina nani? Hawa wana wa Mungu kulingana na Yakobo au Yuda 1:6 inakwambia kwamba hawa wana wa Mungu ni wale walioacha nafasi yao ya kwanza, ikimaanisha wana wa Israeli. Hapo sasa unakuja lile swala la kuzaliwa tena, kwa sababu wale wana wa Mungu kabla ya mafuriko walikufa wote na mafuriko, akabaki tu Nuhu. Sasa kupitia Nuhu wale wana wa Mungu wakaja tena kama wana wa Israeli. Kama kuna kuzimu, kwa nini hawa wana wa Mungu wote? Kwa sababu walitenda maovu, wakamwacha Mungu, wakalala na wana wa watu, walikuwa wamekataza kufanya hivyo, kwa hiyo walitenda dhambi. Kwa nini wasingepelekwa sehemu kuzimu kule? Kwa nini walirudi tena kama wana wa Israeli, wakarudi tena kama taifa zima? Kwa sababu hiyo sehemu inayoitwa kuzimu ipo, na mataifa mengine nao pia walirudi. Ndio maana hivi leo unaona kuna Waafrika, unaona kuna Wachina, hao ndio waliokuwa wanaitwa wana wa wanadamu. Sasa wale wana wa kuasi au Kaini, wale wana wa kuasi au Kaini ndio unaowaita leo wazungu, kwa sababu Kaini alipomuua Abeli, Mungu akamwambiaje kwamba wewe nitakuwekea alama, na hiyo alama ilikuwa ni alama ya ukoma. Ndio maana ukiangalia hapa duniani watu ambao hawana rangi ni wazungu. Ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba Adamu, ile neno Adam linamaanisha Adama, ikimaanisha mtu aliyeumbwa kwa mfinyanzi. Kwa hiyo watu ambao hawana rangi walikuja kupatikana kwa huyu mtu anaitwa Esau, ambaye yeye alizaliwa mwekundu. Ni mwekundu kwa sababu gani? Ni mwekundu kwa sababu hana rangi nyeusi. Kwa hiyo huo tunauita kwenye Biblia tunauita ukoma safi. Kuna ukoma kama ugonjwa na kuna ukoma mtu unazaliwa nao tu unakuwa na ukoma. Kwa hiyo yeye Kaini alipolaaniwa kwamba anakuambia utakuwa ni mtu usiyekuwa na makazi, alafu kitu cha pili wewe utakuwa na ukoma. Unapoenda kuangalia, unapoenda kusoma Biblia, haya mambo hayakumpata Kaini, kwa sababu Kaini Biblia inakwambia alienda kuishi nchi ya Nodi. Na unapoendelea kusoma Biblia hapo huko nchi ya Nodi aliendelea akawa na uzao wake mkubwa. Kwa hiyo kwa nini wazungu hawana makao? Hapa duniani watu pekee ambao hawana makao ni wazungu. Wazungu wako Australia. Ile Australia waliipataje? Waliipata kwa kuiba. Wako wa Marekani, ile Marekani ni ya Wahindi wekundu, waliipata kwa kuiba. Wako Ulaya, Ulaya napo si kwao. Ulaya ni kwa watoto wa Jafeti, na watoto wa Jafeti hawakuwa watu weupe kama wazungu wanavyokuambia. Watoto wa Nuhu wote watatu walikuwa ni weusi. Kwa hiyo ile Ulaya nao waliipata kwa kuiba. Urusi waliipata kwa kuiba. Mashariki ya Kati walipata kwa kuiba. Afrika Kusini walipata kwa kuiba.
Kwa hiyo ile laana ya Kaini ilikuja kutimia kwa Esau, ambayo Esau ndio wazungu kwa leo, kwamba utakuwa wewe mtu asiyekuwa na makazi na utakuwa na alama, atakuwekea alama, hakuna mtu atakaye kugusa. Kwa nini hakuna mtu atakaye kugusa? Wazungu wanaiba, wanaiba, wanakuiba na kuiba hapa duniani, wanaiba kila kitu, wakienda sehemu wanaiba. Hakuna jamii ya watu inayosimama inasema sasa hawa watu tuwahukumu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye aliweka hivyo. Atakaye kuja kuwahukumu hawa watu ni Yesu mwenyewe. Hilo nalo ni somo jingine. Sasa hapa tunaenda kuongelea vita. Ndio maana vita ya tatu ya dunia inapikwa. Vita ya tatu ya dunia inapikwa kwa kumhukumu kwanza hawa watu kwa dhambi walizozifanya wakiwa kama uzao wa Kaini, unaona, na kwa dhambi walizozifanya wakiwa kama wazao wa Esau, na kwa dhambi walizozifanya walipojigeuza kuwa wazungu. Unaona, ndio maana Mungu anapika vita ya tatu ya dunia. Ndio maana ukianza kusimuliwa kuhusiana na habari ya vita ya tatu ya dunia ni kitu cha kuogofya. Kwa hiyo Mungu anapika adhabu kwa hawa jamaa. Unaona? Kwa hiyo tumetatua hilo swala au huo mgongano wa manefilimu, na kwamba hapo kipindi cha Adamu Mungu aliumba kina nani? Unaona, Mungu aliumba mataifa, na yule nyoka hakuwa nyoka kama nyoka, tumeshaona vyote hivyo. Yule nyoka alikuwa ni uzao. Ndio maana unapoenda kwenye Kiebrania unaambiwa yule nyoka alikuwa ni Nakashi. Nakashi maana yake ni mtu anaye, kwa Kiingereza tunasema a person who perform divination. Ile neno divination inaenda kwenye uchawi. Kwa mfano kwa Kiswahili sahihi tunasema ni mtu aliyekuwa anafanya ramli. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa ni mganga wa kienyeji. Unaona, alikuwa ni mchawi kwa maana nyingine. Kwa hiyo ule uchawi wake au yale maneno yake alienda kumuingizia Hawa. Hawa akampelekea Adamu, wakaanguka. Kwa sababu wale jamaa walikuwa wanajua mema na mabaya. Unaona, kwa hiyo wale walikuwa ni uzao wa Hawa Esau tena. Na sasa hivi tena tukija kwenye huu, sisi wana wa Israeli, nani anayetupotosha? Wazungu. Sijui wamekuletea pono, wamekuletea sijui ushoga. Sasa hivi watu weusi ndio mashoga hapa duniani. Lakini ukienda miaka ya nyuma, kwa mfano miaka ya 1990, yani kwenye hata Marekani kwa watu weusi ukionekana wewe ni shoga watu walikuwa wanakuua. Lakini kupitia hawa jamaa, kupitia Kaini, Esau au wanajiita wazungu, dhambi tena imeingia kwa wana wa Israeli. Sasa hivi wana wa Israeli au maniga tunaoita na Wahindi wekundu, sasa hivi ndio wanaongoza kwa ushoga. Sasa hivi ndio wanaongoza kwa ujinga na kila aina ya dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Esau. Esau tena, Esau yuko pale. Na wazungu wanawatumia wanawake wetu. Unaona, wamekuja wakawaambia nyinyi wanawake mnanyanyasa sana wanawake weusi. Natakiwa mjikomboe kutoka kwenye mfumo dume. Huyo ni yule nyoka tena anakuja kupitia mwanamke. Unaona? Sasa walipomtumia mwanamke wetu na sisi tukawafuata wanamke, kweli anachoongea mzungu nini kiko sahihi? Unaona? Kwa hiyo kilichotokea bustani ya Eden kinatokea tena mara nyingine. Unaona? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni somo kuhusiana na Manefilimu na Mwanzo 6. Mwanzo 6:4. Wale Wanefilimu, watu wanafikiri Manefilimu yalikuwa ni majiant yenye miili mikubwa, hamna. Unaona? Kwa hiyo kuna somo jingine linahusiana na alama ya mnyama. Unaona? Watu wao wanajiuliza alama ya mnyama ni nini? Na watu wanaojiita Wasabato kidogo walijaribu kuifafanua, lakini si kwa kile kiwango. Unaona? Alama ya mnyama, ile neno alama linamaanisha nini? Kwa sababu unapoenda kuangalia Biblia iliandikwa kwa Kigiriki. Unaona? Ile neno alama kwa Kigiriki tunasema linaitwa ni kalagma. Na hiyo kalagma